Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Ndugu na ni watu wa karibu yake na watu ambao tumepitia up and downs as you know, so love ni muhimu. Mike ni nyingi kweli, NANDY anaolewa. Okay, tuendelee.
Sawa. For the first time unaambiwa bwana NANDY anaolewa. Wewe ulitamani nawe kuwa ndani ya ndoa?
We bwana, tunamwongelea NANDY, mimi niache kidogo. Nachelewa, watu wanaumia miguu.
Masuala ya BFF.
BFF gani?
Rafiki yako ameongea vingi sana.
Umeona best friends zangu? Mimi always have friends. Tuda, say hi to the camera.
Hi.
Okay, umeenjoy. Esther, say hi.
Gino nataka Gino
Usinikalili. Mimi ni kama yaani mimi nikisema nijiite kwenye upande wa wanaume, mimi ni kama danga. Kila siku na mboga mpya.
Okay.
So don't kalili mimi, sina best friend, sina BFF. Mimi maisha yangu ndo best friend wangu.
Na
Ukiwa na hela tunaweza. Ni best friend wangu BFF. Kwani wewe kwa BFF watano? Wewe mnakalili sana mambo.
Okay. Huwezi kuwa na BFF mmoja, utakuwa nao wengi.
Yeah.
Oh, wote hao ni ma BFF wako.
Ma BFF wangu wana hela sana. Kwa hiyo usinifananishie na Masha. Masha ni rafiki yangu, mimi ndo nampa hela. Jamani, biharusi anaingia vitu ingie. Close. Awe tu mstaarabu na roho nzuri. Mengine ya hela hata mimi ninayo. Ila mwingine sasa kwa BFF wangu inabidi awe na hela za kununua pombe za bei, na inabidi awe anajua kuvaa, awe na ofisi. Maana kuna michango mara moja moja. Hao watu niliwasimamisha nyuma na waheshimu. Mimi tutaonana baadaye nawaomba. Alafu sijalewa sisi kwa hapa interview mnaotaka. Oh.
Masha amekizi vigezo vyote kuwa yes.
Masha kasoro mawigi tu ila amekizi, ana roho nzuri. Tunaongelea roho, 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 roho. Huyo roho mnielewe roho. Watu hawana roho mjini, jamaa roho mbaya.
Kwa haja
Sijasema hivyo, nimekwambia kwa Masha unanitibua nitakumwagia hiki kinywaji na sijalewa. Oh bro. Siniongelee watu. Amba. Hebu kamuulize Mange kuhusu Amba.
Hapo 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 hapo. Siondoki, si hapo tunasimama. Tusimame hapo.
Baba Levo hapa hapa.
Hapo hapo bwana.
Baba Levo una mengi sana.
Okay, sema. Hamna mlango bwana.
Baba Levo naye ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria leo kwenye harusi ya NANDY na BILNAS.
Yes.
Baba Levo, unaishi na mwanamke ndani, tutegemee ndoa?
Mimi nitaoa mzungu. Yeah, that's enough.
Ina maana kama mwanamke ambaye amezaa naye?
Sitomuoa.
Kwa nini?
Na sasa si nimeshasema nitaoa mzungu, ni mzungu.
Sababu inayofanya Baba Levo kwenda kuoa mzungu.
So naomba mshushe mic, mnazuia urembo wa suti ninaipata kutoka kwa my big boss Sunderland. Au sio bwana Kariakoo, yes.
Okay. Sababu inayofanya Baba Levo kwenda kuoa mzungu ni nini?
Mimi nimeamua kwamba nitaoa mzungu, kwa hiyo that enough. Wala hamna sababu yoyote kubwa, lakini mimi naona nioe mzungu.
Okay, sawa. Kwa Baba Levo anaoa mzungu.
Yes. Yeah, nitaoa mzungu.
Sawa, neno lako kwa NANDY na BILNAS leo kwa sababu leo ni siku yao special kabisa.
Mimi nadhani kitu ambacho wamekifanya, wote mimi nawajua vizuri.
Okay.
Wote walikuwa ni watu wa kurukaruka, au sio? Sasa zilikutana, ukisikia popo mbili zavuka mto, ndio leo zimevuka mto, au sio bwana? Walikuwa ni watu wa kurukaruka, huyu anaruka huku, huyu anaruka huku. Na wajua mademu wa BILNAS kabla ya NANDY, na wajua mabwana wa NANDY kabla ya BILNAS. Kwa hiyo hapa sasa hivi wamekata utepe, wamefunga mstari wa haya yote yaliyokuwa yanatokea huko nyuma. That why nawapongeza sana, na ndio maana nilichangia harusi hii kuhakikisha kwamba na wao watakuja kunichangia harusi yangu na mzungu.
Okay. Okay. Ulitoa mchango shilingi ngapi?
Yeah?
Shilingi ngapi ulitoa?
Na kwanza BILNAS nilikuwa namdai. So, sasa mtu alikuwa na madeni naye, nilikuwa na madeni naye, nilikuwa namdai BILNAS bilioni 1 kama na 700,000.
Okay.
Au sio bana, hiyo moja. Nilimwagiza simu, hakuletea simu yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni deni, lakini pia nikamwongezea milioni 1,300,000. Kwa ujumla toto nilikuwa nimelipa, ukipiga hesabu hapo ni milioni 4.
Kwa hiyo sasa hivi utegemei kupata simu kutoka kwa BILNAS.
Yeah?
Utegemei kupata simu kutoka kwa BILNAS kwa sababu tayari umeshapigia mahesabu.
Yes, nimeshapewa na mtu mmoja anaitwa Anwari ambao yuko wanaita Alban, ambao wako mjini pale City Mall.
Sawa.
Kwa hiyo nishapata simu nyingine, so that is deni, na pia ni mchango wangu nilompa, nimempa, nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kumsupport as a friend.
Sawa.
Yes.
Suti ya Baba Levo ina cost kiasi gani?
Toto kwa hesabu ya kawaida, kwa sababu nimechukua pale kwa Sunderland Kariakoo. Kiuhalisia, unajua mimi sitakagi mambo ya uongo. Kiuhalisia anauza yeye 450,000. Yes, kiatu 250,000. Kwa ukipiga toto kama 700,000, sio hela nyingi kujishaua, lakini 700,000.
Sawa.
Yeah.
Baba Levo ni mtu wa karibu sana na Diamond Platinumz.
Yes.
Amepita kwenye mahusiano mengi. Leo unamuona NANDY na BILNAS wanafunga ndoa kwa sababu NANDY na BILNAS wameanza zamani, lakini wewe kama mtu wa karibu na Diamond, Unampa ushauri gani bosi wako?
Yes. Diamond imefikia hatua tu amuoe Zuchu ili hesabu hiyo imeishia hapo. Au sio bwana? Kwa sababu mambo haya ya kuzungushana yamefikia mwisho, kwa sababu tulikuwa tuna watu wanasema oh, Diamond akimuoa Zuchu vipi wakiachana kimziki na kila kitu. Mbona BILNAS na NANDY ni wanamuziki? Hamjauliza kuhusu wakiachana itakuwaje? So kwa upande wangu mimi naona ni muda mwafaka kwa Diamond Platinumz kufunga ndoa na Zuchu, binti mzuri, ana maumbile mazuri, anajua kucheza, anavyotuonyesha namna anavyoweza kukatika kwenye music, ina maana mambo yake ni mazuri ndani.
Okay.
Sasa kifuani ukimuona mtoto ni mashallah, saa 6 mzigo umesimama. Kwa shida ni nini kwa Diamond? Sijajua anatafuta nini yule baba yule.
Okay, kwa hiyo unatuhakikishia kwamba Diamond na Zuchu wako kwenye mahusiano
Mimi ninawahakikishia ni watu na mtu na mpenzi wake. Mimi kuishi nyumba moja hilo sijajua, lakini huwa namuonaga Zuchu anamlisha Diamond sometime vyakula.
na wanaishi nyumba moja. Unamuona, unaendaga kwa Diamond au unaendaga kwa
Kwa Diamond hapo naonaga Zuchu sometime Diamond amekuwa amekaa amechoka. Zuchu, unajua Diamond anakula kwenye toroli.
Okay.
Toroli la vyakula lile linasukumwa, Zuchu analisukuma mpaka sebleni, anaanza kumlisha vyakula kimoja kimoja kama ni mpaka mwisho matunda.
Okay, Baba Levo povu la
Mpaka matunda anamlishaga mpaka matunda.
Matunda.
Okay, P-Funk Majani alienda kucomment baada ya kumposti kusema kwamba mtu ukizeeka, mara baada tu ya kuongelea issue ya Rayvanny baada ya kutoka ama kutangazwa rasmi kutoka katika lebo ya WCB.
Yeah.
Tumeona majibizano kidogo kati yako na P-Funk.
Yeah. P-Funk ni brother, lakini P-Funk nadhani anajua kabisa kama Baba Levo sio msanii mpya. Yeye P-Funk anajua Baba Levo ni msanii wa miaka mingi sana. So mimi nadhani hizi vita hizi P-Funk haziwezi. Yeye angekausha, kwa sababu tukianza kukumbushana sisi na yeye, yeye amekandamiza wangapi na kila kitu. Mimi nimekaa kwa P-Funk pale, alikuwa ananiimbisha nyimbo mpaka na mfunga geti wake. Piga naye collab Baba Levo featuring mfunga geti. Unaelewa vizuri?
Yes.
Nishafumua mangoma kibao. So yeye atulie. So bana, mambo haya yanatokea kwenye level kubwa tunaona zinatokea. Rayvanny ametoka, umeona ameaga vizuri. That's enough. Lakini ukitaka kushindilia misumari, si WCB na kandamiza, si vitu gani gani, au unafanya makosa. Yeye akielezea, yeye na Professor J walikuwa na marumbano baada ya yeye kuchukua hela kwa Chameleone ya ile beat ya ile ngoma, nadhani mnaikumbuka ile. Au sio bwana? Hela zote alichukua akala mwenyewe. Sasa kama angekuwa sio mkandamizaji, sasa angempa hata kidogo Professor J. Au basi okay, muda ule hakumpa. Muda huu Professor J alikuwa anaumwa umwa. Sasa angesema bwana, ndugu yangu hata kuna milioni 30 hii hapa.
Yes.
Alikula hela zote. Kwa ni mkandamizaji aliyezeeka. Angetulia aache hivi vitu vya vijana, sababu kubishana na sisi hataweza zaidi na zaidi, itamsababisha aonekane kama tunaonekana tunamvunjia heshima, au yeye aonekane anajizalilisha, kwa sababu P-Funk ni brother.
Na nimepitia comment yako vizuri ambapo ulisema kwamba alitaja jina la Harmonize kwamba ametoka Rayvanny ametoka, lakini pia Mbosso apewe kitu. Hiyo ni miongoni mwa lawama ambazo amesema yeye.
Yeah.
Umesema kwamba ungekuwa wewe kwa vitu ambavyo amemfanyia Harmonize, amemfanyia P-Funk, usingejaribu kulitaja hata jina lake.
Yeye alisema Harmonize amesepa, Rayvanny amesepa, lakini mimi ninavyoona aliyesepa vibaya ni Harmonize, ndio kasepa na kijiji.
Alimfanyia nini kwani Harmonize alimfanyia
Bibi, hiyo sijui dada yangu, kwa unafiki wako kuniingiza kwenye matatizo huwezi, lakini all in all mimi namsi aache hivyo vitu yake.